Nay wa Mitego Mr. True Boy aanza kusakwa na viongozi wa serikali baada tu ya kutoa nyimbo yake mpya. Mtanzania, I hope uko poa wewe hapo na unafuatilia taarifa zetu na unaenjoy habari zetu zote tunazokuwekea hapa. Ili habari zetu ziweze na kufikia moja kwa moja, nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Mziki una maana nyingi na tofauti tofauti kwenye jamii. Mziki unaweza kujenga au kubomoa. Mziki unaweza elimisha, fundisha, burudisha, kanusha au hata kupotosha jamii. Inategemea tu vile msanii au mtunzi ameuimba na kutunga kwa nia na maudhui yapi. Tanzania tumewahi ona sakata la baadhi ya wasanii na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pale tu msanii anapoonekana labda kaitumia sanaa yake kinyume cha sheria za BASATA. BASATA ni kitengo kinachohusika na udhibiti wa maadili ya kazi ya msanii, yaani Baraza la Sanaa nchini ndo sehemu husika ambayo inahusika na swala la sanaa kwa undani kabisa. Mfano, msanii atakapoimba au kufanya video ambayo wao wanaona inapotosha au haipo sawa kwa jamii, basi wao ndio wenye mamlaka ya kuweza itolea hukumu pamoja na kumpa msanii adhabu, kumuonya au kumrekebisha afanye vizuri. Tukiongelea wasanii ambao wanaonekanaga kama sio waoga kabisa kwa kitu chochote, basi Nay wa Mitego hakika atakuwa ndani yao. Na vile vile kati ya wasanii ambao wamekwisha kufungiwa kazi zao, kupewa adhabu pamoja na kuitwa Baraza la Sanaa nchini BASATA, Nay wa Mitego ni mmoja wao pia, na hakika amekwisha onekanaga anakosea zaidi ya mara mbili mara tatu. Nay wa Mitego hivi karibuni alitoa nyimbo yake mpya inayojulikana kwa jina la Alisema, ambapo humo ndani kama kaimba idea ya wimbo au utunzi ambao umewahi tumiwa mashuleni, pengine pamoja na wanafunzi wa jeshi pale wanapokuaga tu mazoezini. Baada ya Nay wa Mitego kutoa nyimbo yake hii ya Alisema, mapokezi yake yameonekana ya kasi na ya tofauti kabisa. Nay wa Mitego pia baada tu ya kutoa nyimbo yake hiyo ameanza kutafutwa na viongozi wa serikali. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Nay alitujuza kutafutwa kwake huko na viongozi wa serikali baada ya kuitoa nyimbo yake hiyo ya Alisema. Nay aliposti picha yake Instagram na kuandika, napokea simu na meseji nyingi za pongezi kutoka kwa viongozi tofauti tofauti, wengine sijawahi kuwaza hata kuzungumza nao au kuhisi kama wanasikilizaga hata nyimbo zangu. Watu wa kawaida pia kuhusu wimbo huu, najiuliza nini kikubwa kipo kwenye hii ngoma, maneno niliyoongea, beat, style niliyoimba, chorus, kama ni verse ipi ya kwanza au ya pili, au watu wamechoshwa na nyimbo za mapenzi kila siku. Huu ni wimbo wa taifa. Bonyeza linki kwenye bio yangu kutazama full video ya Alisema. Pia Nay wa Mitego baada ya kutoa nyimbo ya Alisema alionekana kwenye ofisi za BASATA, na baada ya kufanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari, Nay wa Mitego alisema ni kweli aliitwa na BASATA, ila ni kuhusiana na nyimbo zake nyingine ambazo bado hazijatoka, na inamaanisha kwamba bado hajazitoa, alipeleka zisikilizwe ili apewe comment. Naye alisema pia BASATA hawajaziongelea nyimbo zake vibaya, na vile vile alisema kwamba BASATA hawajaweza kabisa kuongelea wimbo wake wa Alisema, ingawa alivyoitoa aliwatumia pia. Na alisema BASATA wamemshauri akajisajili au akasajili nyimbo zake ili inapotokea shida aweze kupata haki yake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nay wa Mitego kuhusiana na viongozi wengi wa serikali kumtafuta na kumpa pongezi baada ya kutoa nyimbo yake mpya ya Alisema, na pia kuhusiana na yeye kuitwa BASATA. Nikiona tu ni vyema kushare hii na wewe, kwani wengi wamezoea kumuona Nay akiwa anaitwa na viongozi kwa ajili ya kuonywa tu, tofauti na sasa. Mtazamaji wangu, una haki ya kuniachia komenti yako hapo chini kwa lolote lile ambalo unahitaji kutujuza. Usisahau pia kusubscribe na kulike, Langu jina ni Irene Munuo kutoka Limo Media. Asanteni.